Hello guys, mambo iko vipi? Mambo vipi? Mambo vipi guys? Thank you so much. Kindly if you're new here, make sure you subscribe, na kama ni mwenyeji, aha, like the video and don't forget to leave a comment. Manzi wadau, sijui kama you guys have been seeing what I've been seeing. Aha, hiyo kizungu naye haijaenda vizuri. Sijui kama mmekuwa mkiona chenye nimekuwa nikiona. That was what I wanted to say. Eh? Kwa kizungu ikakuwa ni ngumu manze, ikagonga mwamba pa noma sana manze, lakini kizungu hatukuzaliwa nayo, ilikuja manze. Now kuna kitu nilisema the previous video, as in things ain't good and I don't know if guys bado mnanipata chenye mimi nilijaribu kuelezea hapa hivi. Juzi juzi nilitengeneza video nikisema Mama Caro inafaa achunge sana, na achunge kwa sababu ajui what can happen next. Na nilisema hii kitu in a way that nikiomba pia mimi ingekuwa best kama hii message ingemfikia. Now you see, tumefika place ambayo unaona the side chick wa Baba Caro ashajulikana ako na bwana yake, so amekuwa let me use the term extract money, kwa sababu hiyo pesa hajaichukua kwa njia nzuri. Wacha nitumie, amekuwa ki extract money kutoka kwa bwana yake na kutoka kwa wapi? Kwa Kibe. Now ni ishara tosha Kibe hana kitu cha kujishindia hapo, kwa sababu Kibe tunajua bibi yake ni nani? Ni Mama Caro, na pia on the other side amekuwa akimdhulumu na pia akilala na mtoto wake, so ni ishara tosha ni tabia yake kuwa na wanawake wengi. Na the other thing, Kibe ni mtu wa kukula kuku na kifaranga yake, hazinatosheki, anakula kuku na kifaranga yake. Nikisema hivyo namaanisha hivi, kumbuka alimalizana na tunamuita aje, the lady that mwenye Mama Triza anaitwa something, nimesahau, but huyo mama ya Triza amekuwa akilala na yeye, amekuwa akilala na Triza mwenyewe. Now I fail to understand, as in, is it that tabia yake tu ni hiyo ya kukula kuku na kifaranga yake, ama he is up to something, ama let's say maybe it might be demonic na tujui. Yeah, maybe it might be demonic na tujui, but let's not focus to that. Hebu imagine something might be happening great na inaletwa na favor ya Mwenyezi Mungu. Nikisema hivyo namaanisha aje? Imagine the people who stole the documents, Mungu amewasimamisha, hakuna kitu wanaweza fanya. Mtu aliuziwa gari, Mungu amemleta tu mwenyewe. Don't you think that hii ni God's grace in our work, as in ni Mungu anatenda? Amuoni hiyo wadau? Inaweza kuwa ni Mungu anatenda. Imagine inaweza kuwa ni Mungu anatenda. Eh? Someone calling me nikiwa naongea. Inaweza kuwa ni Mungu anatenda. Juu hiyo design huyu msee alikuja akaona videos Samaritan ameweka, akaona huyu ni bibi yake, akaamua kuacha kazi, akakuja kujua ni nini, mpaka tukakuja tukajua huyu ndiye aliuziwa nini, aliuziwa gari. Ni Mungu manzee, inaitwa favor ya God. Na ukiona hivyo, Mama Caro ni muombaji zaidi. Mama Caro ni msee mwenye anaomba. So Mungu anachanganya maadui, anawachanganya hadi anawaleta mahali ambapo panafaa. Manzee, ni tricky by the way, ni tricky. I know ni tricky but sasa unaona mahali imefika saa hii. Kibe was behaving like a comedian. Unajua nasema kwa nini? Huyu Kibe had a claim Triza ni bibi yake na bibi yake amekuja. Imagine by the way, hiyo ni madharau. Hebu imagine mtu ambaye mlioana naye 25 years ago Unakuja mbele ya Gachungua, unaanza kusema Gachungua ndio bibi yako na bwana ya Gachungua ako hapo. Yaani huyu mwanaume kabisa kabisa manzi tu ni heshima alikosa ama ni nini? Kwani huyu mdau haonangi manzi ni heshima anakosea huyu madamu? Na huyu madamu kwanza ni pastor manzi. Unajua kama mimi venye nikiweza patana na pastor ndio nimemuoa manzi, mimi na tulia, siwezi bonga manzi, juu anaweza nitumia radi ya Mwenyezi Mungu manzi. Lakini sasa unapata mdau wako na kiburi kiasi kwamba aheshimu hata pastor. Hey, noma juu. Umse hata kukisi naye ni ngori manze. Umse haogopi bibi yake na ni pastor. Kwanza in fact unasikia ati anaenda hadi anavuruga kanisa ya huyu madamu manze. Anavuruga kanisa na kanisa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. So hebu mniambie if huyu ndio msee sahi, if huyu ndio msee sahi Samaritan ana deal na yeye, he has nothing to lose. So huyu ni mtu ambayo inafaa wakuwe very very very, very careful juu wajui nini anaweza fanya next. Na anaweza fanya kitu mbaya, si ajabu, kwa sababu already if they have tried, wamejaribu kumuua Mama Caro through accidents, wameita mechanic amebomoa gari, ameharibu gari, ndio ikienda imalize, Mungu akamsave. Yaani Mungu amesave huyu madam mpaka hapa mahali imefika, but inafaa afunguke macho manze, nafaa afunguke. Na huyu madam ni mwise, by the way, madam anaongea na hekima. Unaona ile kitu inaitwa hekima. Huyu si madam wa kuropokwa. Before atoe word ana reason. Juu ingekuwa ni mtu mwingine hata already maybe angekuwa ashaua mtoi wake, ashaua nani, ameua hata bwana yake. Lakini huyu madamu ako na hekima manze, wadau. Huyu madamu ako na hekima na hekima yake iko on another level. Nikisema hivyo, hekima yake si ya upumbavu, si tu ule mtu tu anafikiria hivi hivi anafanya ujinga. Huyu madamu IQ yake iko juu, anajua huyu ni shetani anaongoza familia yangu. Juu ingekuwa ni mimi mseka mimi manze, ningekuwa nimewatoa trrr. Ningekuwa nimewatoa teke, sijui wanimalize ama niwamalize. Hiyo tu naye ingekuwa hivyo. Juu hata mi na feel vibaya na si mimi. Maji si mimi nimetendewa na feel vibaya kabisa. Hey. Noma jo, noma jo. So guys, hivyo ndio kuko manzee. Hivyo ndio kuko. Nili resume job. Kwa wale wenye walikuwa nauliza, yes, ni resume job. Ndio maana nimekuwa nikiwa take through hizi story hizi zenye niko hapa saa hii. So wale watu wanajiuliza huu rada ni gani, ni hivyo hivyo sasa. Yeah, so guys, thank you so much. Make sure kama wewe ni mgeni, make sure subscribe, na kama ni mwenyeji, like the video and don't forget to leave a comment.